Kati ya mambo ambayo yatakufanya usipate kabisa kuingiza pesa kwenye mtandao wa YouTube ni haya mambo hapa. Ni kweli kabisa kwenye chaneli yako una upload video zinapata watazamaji wengi sana, lakini unajua kwamba itakuwa ni ngumu sana kwako kuweza kumonetize channel yako kama utakuwa umeyafanya haya makosa. Kosa la kwanza kubwa sana ambalo watu wengi huwa linawakwamisha na wanalia kwenye mtandao wa YouTube au kwenye channel zao za YouTube hawaingizi pesa na wana subscribers wengi ni reuse content. Reuse content ni nini? Reuse content ni aina ya maudhui ambayo we umeupload kwenye channel yako lakini sio ya kwako hayo maudhui. Yaani inawezekana ni kweli kabisa una upload video zako ambazo umezi download somewhere, umezi download kwenye page za wasanii wakubwa, watu maarufu, umezi download kutokea sehemu fulani hivi ukazi upload kwenye channel yako. Inawezekana ni kweli kabisa hazijapewa warning, lakini hautaweza kuimonetize channel yako hata kama haujapewa warning. Utofauti wa warning pamoja na reuse content ni kwamba ukiwa na reuse content hautaona notification ya aina yoyote kwamba labda kukupa onyo, hapana, hautaona, ila siku ambayo utaanza kufanya application au maombi ya kuanza kulipwa kwenye mtandao wa YouTube ndipo ambapo kesi itakuja, kwa sababu chaneli yako itagoma, na reason ambayo watakwambia una reuse content, yani kuna content ambazo uliziposti lakini sio zako, ni vile tu haujapewa warning. Warning kwa upande wake ni aina ya maudhui ambayo unayaupload kwenye chaneli yako ya YouTube, halafu muda huo huo unapewa warning, yani unapewa onyo kwamba content au video ambayo umeiupload sio ya kwako, ni copyright claim unaipata kutoka kwa mtu ambaye umemwibia maudhui yake. Sasa ni bora kupata content claim au kupata warning kuliko kupata reuse content, kwa sababu una uwezo wa kupata content claim na bado channel yako ikaendelea kumonetize, lakini ukipata reuse content ndio muda huo ambapo channel yako ina demonetize. Kwa hiyo kuwa makini sana nini ambacho unakiupload kwenye channel yako, kuwa makini sana na kile ambacho unakiweka kwenye channel yako ya YouTube. Huu ni ushauri binafsi kwa mtu ambaye ndio umeanza kutengeneza maudhui kwenye mtandao wa YouTube, haujui mengi. Mimi ni miongoni mwa watu ambao waliteseka sana kwenye kufanya monetization kwa sababu nilicommit hii reuse content. Hakikisha una subscribe ili uendelee kupata elimu zaidi kuhusiana na mtandao wa YouTube ili kusudi uendelee kujifunza. Na wewe mwanafunzi ambaye unatamani kufanya biashara kwa muda wako wa ziada kwa kupitia hii program ambayo inaitwa Graduate with Plan B in Mind, hakikisha unanicheck ili kusudi nikufundishe namna ambavyo unaweza ukafanya biashara kwa mtaji wa 165,000 na ukaweza kujiingizia 100,000 mpaka 500,000 kwa wiki pekee. Hii ni pesa ambayo hautakiwi kuiacha mwanafunzi, lakini biashara hii si lazima